Around the world,
Ninapouangalia ulimwengu,
we don't have anyone to praise.
hatuna mtu mwingine wa kumsifu,
It is only Jesus Christ,
ni Yesu Kristo peke yake,
because He's our Lord and Savior,
kwa sababu ndiye Bwana na Mwokozi wetu,
and He is our King, by the way.
na yeye ndiye mfalme wetu.
No matter challenge,
Haijalishi changamoto,
but the truth will never change.
lakini kweli haiwezi kubadilika.
No matter circumstance, no matter what we are going through,
Haijalishi hali zozote, haijalishi kile tunachopitia,
but the truth will remain truth.
lakini kweli itabakia kuwa kweli.
No matter how many times we run away from Jesus,
Haijalishi mara ngapi tunamkimbia Yesu,
but we never change him to be king.
lakini hatuwezi kumbadilisha yeye kuwa mfalme.
He is our king, and he will remain our king, because he's a king of heaven and earth.
Yeye ndiye mfalme wetu na atabakia kuwa mfalme wetu, kwa sababu yeye ni mfalme mbinguni na duniani.
And by the way, we are here because of him.
Na kwa sababu hiyo tupo hapa ni kwa sababu yake,
And he the one he gathered us together
na yeye ndiye aliyetukusanya pamoja
for the glory of his name.
kwa utukufu wa jina lake.
That's why he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Ndio maana akasema, kwa wote wanaoliitia jina langu wataokolewa.
So we are here because we acknowledge King Jesus Christ.
Kwa tupo hapa kwa sababu tunamtambua mfalme Yesu Kristo.
He is our reign king.
Yeye ndiye mfalme anayetawala.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
You can have your wonderful seat.
Unaweza kuketi kwenye kiti chako cha ajabu.
It is our new day,
Ni siku yetu mpya,
a beautiful day.
siku iliyo nzuri.
As you know, every day is a beautiful day.
Kama unavyofahamu, kila siku ni siku nzuri.
We are seeing the new day because of the love of God.
Tunaiona siku mpya kwa sababu ya upendo wa Mungu.
So when I look at you, what I'm seeing, I'm seeing the love of God upon your life.
Kwa ninapokuangalia, ninachokiona, nauona upendo wa Mungu juu ya maisha yako,
Because others, they died already.
kwa sababu wengine tayari wamekufa,
But me and you, we are still breathing.
lakini mimi na wewe tunaendelea kupumua.
What the meaning of this sign?
Nini maana ya ishara hii?
God, he has a work with us.
Mungu ana kazi na sisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
See, God, he has his own mission with us.
Bado Mungu ana mkakati nasi.
So we should not worry about what is going on now.
Kwa tusiwe na wasiwasi kwa kile kinachoendelea sasa.
We should not worry about our challenge and the circumstance.
Tusiwe na hofu kwa habari ya changamoto na hali fulani.
We should not worry about the trouble and the storms.
Tusiwe na wasiwasi na kwa sababu matatizo na dhoruba.
We must know one thing.
Lazima tujue jambo moja.
We are alive because God has his own mission with us.
Tunaishi kwa sababu Mungu ana mkakati katika maisha yetu.
So many diseases will come.
Kwa magonjwa mengi yatakuja, matatizo mengi yatakuja,
Many trouble will come. But as long we believe in Jesus, we will overcome.
lakini kwa kuwa tunamwamini Yesu tutashinda
And we will see our destiny.
na tutaona hatima zetu.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja,
God's word
neno la Mungu
is our breathing,
ndio pumzi yetu,
is our life.
ndio maisha yetu.
God's word is the only strength that we have as a Christian.
Neno la Mungu ndio nguvu pekee tulionayo kama Wakristo.
No matter how we come to church,
Haijalishi kwa kiasi gani tutakuja kanisani, lakini
but without trusting in the word of God,
bila kuliamini neno la Mungu
there is no way we can see his might.
hakuna namna tukauona uweza wake,
Because God is mighty in his word.
kwa sababu Mungu ana uweza katika neno lake, ni muumbaji katika neno lake, na ni Mungu mwaminifu katika neno lake.
He's a creator in his word. And he's a faithful God in his word. And by the way, always, he's not doing anything out of his word.
Na kwa sababu hiyo wakati wote hafanyi chochote nje ya neno lake.
So among the things that we need to acknowledge as a Christian
Kwa hiyo katika vitu ambavyo unahitaji kutambua kama Mkristo
is to acknowledge the importance of the word of God
ni kujua umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu.
in our life. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if you are out of the word of God,
Lakini tukiwa nje ya neno la Mungu, maana tuko nje ya Mungu mwenyewe, kama alivyosema yeye neno lake,
we are out of God himself. As he said, he is word. And he's not out of his word.
na yeye hayuko nje ya neno lake,
And I will keep walking in his word, not out of his word.
na ataendelea kufanya kazi katika neno lake na sio nje ya neno lake.
That's why those who believe in the word of God, always they will see the true God.
Ndio maana wote wanaoliamini neno la Mungu wakati wote watamuona Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu ni neno.
Because God is word.
Praise God, hallelujah. There is no way he can perform the miracle out of his word.
Mungu asifiwe. Hakuna namna akafanya miujiza nje ya neno lake.
So among the things that we need to love first
Kwa katika vitu ambavyo unahitaji kuvipenda kwanza ni kulipenda neno la Mungu.
is to love the word of God. There is no way you can love God if you don't love his word.
Hakuna namna ukampenda Mungu kama ulipendi neno lake,
Because word is God himself.
kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe.
Praise God. So sometimes you can hate reading Bible
Kwa wakati mwingine unaweza kuchukia kusoma Biblia.
because what you want is just a miracle.
Unachotaka ni muujiza tu.
What you want, you need God to solve your problem.
Unachotaka unahitaji Mungu atatue tatizo lako.
So no matter how many times God will heal you and deliver you,
Kwa haijalishi mara ngapi Mungu atakuponya na kufungua.
those are not signs of you to see God.
Hizo sio ishara za wewe kumwona Mungu.
But meditating his word is meditating God himself.
Lakini kulitafakari neno lake ni kumtafakari Mungu mwenyewe,
Because God is living in his word.
kwa sababu Mungu anaishi ndani ya neno lake.
That's why the life of us as a Christian,
Ndio maana maisha yetu kama Wakristo
it is not about seeing.
si kwa habari ya kuona,
It's all about believing.
ni yote katika kuamini.
Us as a Christian, our life, it is not about seeing.
Sisi kama Wakristo maisha yetu si kwa habari ya kuona,
It's all about believing.
ni yote katika kuamini.
Because no matter how many times
Kwa sababu haijalishi mara ngapi
you will see the miracle happening,
utaiona miujiza ikitokea, haijalishi mara ngapi
no matter how many times you may see God performing the miracle, but without believing is useless.
unaweza kumwona Mungu akifanya miujiza, lakini bila kuamini haina maana yoyote.
So the things of God need us more to believe.
Kwa vitu vya Mungu vinatuhitaji zaidi katika kuamini.
Praise God. To believe it is God himself performing this miracle.
Mungu asifiwe. Kuamini kwamba ni Mungu mwenyewe anafanya miujiza hii,
It is God himself delivering this message.
ni Mungu mwenyewe anaachilia ujumbe huu.
That's why most of people,
Ndio maana watu wengi
they don't believe even if they see.
hawaamini hata kama wanaona.
That's why most of people, God is healing them, but they don't believe that they are healed.
Ndio maana watu wengi Mungu anawaponya, lakini hawaamini kama wamepokea uponyaji.
So if we live the life of believing,
Kama tutaishi maisha ya kuamini,
our life in Christ
maisha yetu ndani ya Kristo
will be a safe life.
yatakuwa maisha salama.
But if we don't live the life of believing,
Kama hatuwezi kuishi maisha ya kuamini,
no matter which kind of the miracle God will perform,
haijalishi ni muujiza gani Mungu ataufanya, kwako itakuwa haina maana yoyote.
to you will become useless. When Jesus, he went to the place that he was born,
Pale Yesu alienda mahali alipozaliwa
he performed the miracle.
akafanya miujiza,
And the Pharisees, they saw it.
na Mafarisayo wakaona, lakini hawakuamini.
But they did not believe. So there's the power in believing the things of God.
Kwa kuna nguvu katika kuamini vitu vya Mungu, sio katika kuona.
Not in seeing. You can see,
Unaweza kuona,
but you can doubt in what you have seen.
lakini unaweza kuwa na mashaka katika kile ulichokiona.
It will take you to believe that this kind of healing, this kind of deliverance, it is God himself can do this.
Inakuchukua kuamini kwamba uponyaji huu, ukombozi huu ni Mungu mwenyewe amefanya.
So you can see the same God walking or working in your life.
Kwa unaweza kumwona Mungu huyo huyo akifanya kazi kwenye maisha yako.
What makes us to be in relationship until now?
Nini kinatufanya tuwe kwenye mahusiano mpaka sasa na Yesu?
With Jesus. What makes us to be in relationship?
Nini kinatufanya tuendelee kuwa kwenye mahusiano?
Even though we were not in that time when he was living on earth,
Hata kama hapo mwanzo alipokuwa anaishi hapa duniani, hatukuwepo wakati anaishi hapa duniani.
we not see Jesus raising the dead.
Hatukumuona Yesu akifufua wafu.
We don't see the Jesus delivering the people,
Hatukumuona Yesu akifungua watu, akifukuza mapepo.
casting demon out. We have never seen with our eyes.
Hatujawahi kuona kwa macho yetu ya damu na nyama.
But what makes us still to remain in Christ?
Lakini nini kinatufanya tuendelee kubakia ndani ya Kristo?
Our believing
Kuamini kwetu, kuamini kwetu katika kile kilichoandikwa katika neno lake.
in what is written in his word. So the only thing that makes us to be in relationship with Jesus Christ
Kwa kitu pekee kinachofanya tuwe kwenye mahusiano na Yesu Kristo ni kuamini kwetu.
is our believing. Praise God. We were not there.
Mungu asifiwe. Hatukuwepo.
So Jesus, he became reality in our life through us to believe in what is written in the Bible.
Kwa hiyo Yesu amefanyika kuwa halisi kwenye maisha yetu kupitia sisi kuamini katika kile kilichoandikwa ndani ya Biblia.
Do you get it?
Unaweza kuona.
But there were some people who saw what he was doing, Jesus.
Lakini kuna baadhi ya watu walioona yale ambayo Yesu alikuwa anafanya,
But they did not believe.
lakini hawakuamini.
Not believe.
Hawakuamini.
With their physical eyes,
Kwa macho yao ya damu na nyama
they saw everything that God he was doing through Jesus.
waliona kila kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kupitia Yesu, lakini bado wakawa na mashaka.
But still they doubt. So our relationship with the things of God,
Kwa mahusiano yetu na vitu vya Mungu
it takes how much we believe in the word.
inachukua ni kwa kiasi gani tunaliamini neno lake,
How much we believe in what is written in the Bible.
ni kwa kiasi gani tunaamini katika kile kilichoandikwa kwenye Biblia.
Otherwise, you will be some other non-believer
La sivyo utakuwa kama vile watu wengine wasioamini ama watu wa dini,
or religious people, those who want to see Jesus in reality, the physical Jesus.
wale wanataka kumwona Yesu kwa macho ya damu na nyama.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why you can see a confusion in the church now.
Ndio maana unaweza kuona machafuko kanisani sasa.
No matter how you pray for people,
Haijalishi jinsi gani utawaombea watu, haijalishi jinsi utakaowafungua watu, watakwambia wewe nabii wa uongo.
no matter how you deliver people, they will tell you you are a fake prophet. Because what they need, they want to see a physical Jesus appearing.
Kwa sababu wanachohitaji, wanataka kumwona Yesu kwa macho yao ya damu na nyama.
So when you are praying for people, they want to see you and the Jesus.
Unapowaombea wanataka kuona wewe na Yesu.
That's why he said Jesus.
Ndio maana Yesu akasema,
They are blessed those who did not see me.
wamebarikiwa wasioniona,
Praise God. They are more blessed those who not see me and they believe in me.
wamebarikiwa zaidi wale ambao hawajawahi kuniona lakini wananiamini.
So us, we are more blessed.
Kwa sisi tumebarikiwa zaidi.
Why we are more blessed?
Kwa nini tumebarikiwa zaidi?
Because we have never seen Jesus.
Kwa sababu hatujawahi kumwona Yesu, hatujawahi kuona akifanya miujiza, hatujawahi kuona akifanya chochote, hatujawahi kuona jinsi alivyofungua watu, lakini tunamwamini Yesu.
We have never seen him doing a miracle. We have never seen him anything. We have never seen the way he raised the dead. But we believe Jesus is our Lord and Savior.
Yeye ndiye Bwana na Mwokozi.
We believe Jesus is our healer.
Tunamwamini Yesu ndiye mponyaji wetu.
We believe Jesus is everything we want.
Tunamwamini Yesu katika kila tunachokihitaji.
We believe Jesus is our King.
Tunamwamini Yesu kwamba ni mfalme, tunaamini.
We believe. We have never walked with Jesus.
Hatuwahi kumwona Yesu, hatukuweko huko.
We have never been there. Praise God, hallelujah. But our believing make us, praise hallelujah, Jesus to be reality in our life.
Mungu asifiwe. Lakini imani yetu inatufanya Yesu awe halisi katika maisha yetu.
So it's not about seeing.
Kwa sio kwa habari ya kuona, ni kwa habari ya kuamini.
It's about believing. Because even if you saw without believing, it's useless.
Kwa sababu hata kama uliona bila kuamini haina maana yoyote.
Because there are some people, they saw Jesus doing miracle, performing miracle, but they not join Jesus.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu walimuona Yesu Kristo akifanya miujiza, lakini hawakuungana na Yesu, hawakumwamini Yesu.
They not believe Jesus. So that power that was in Christ did not work in them.
Kwa ile nguvu ilikuwa ndani ya Kristo haikutembea nao.
We are more blessed.
Tumebarikiwa zaidi, tuna kibali zaidi.
We are more favored. When God is looking at us, praise God, hallelujah, He's seeing us as a blessed children.
Mungu anapotutazama, Mungu asifiwe, anatuona kama watoto waliobarikiwa.
Why?
Kwa nini?
Because we believe His Son
Kwa sababu tumemwamini mwanae bila kumuona kwa macho ya damu na nyama, lakini tunamwamini, lakini tunamwamini.
without seeing him physical. But we believe. But we believe. We did not see him, but we believe Jesus, he rose again.
Hatujawahi kumuona, lakini tunaamini kwamba Yesu alifufuka.
This is what God he wants in our life.
Hicho ndicho ambacho Mungu anakihitaji kwenye maisha yetu, hakuna kingine zaidi.
Nothing else. The more we believe,
Kwa kadri tunavyoamini
the more the power of God is working in our life.
ndivyo nguvu ya Mungu inafanya kazi kwenye maisha yetu.
That's why he said, I told you, if you believe, you shall see my glory.
Ndio maana akasema, niliwaambia mkiamini mtauona utukufu wangu.
So many Christians, they are going in the church.
Kwa Wakristo wengi wanaenda kanisani lakini hawaoni mabadiliko,
They don't see change. Because they don't believe even in the message that a pastor or a prophet is delivering to them.
kwa sababu hawaamini hata ule ujumbe ambao mchungaji au nabii anawaachilia kwao, hawaamini.
They don't believe. That's why they find themselves, they're living the same life every day.
Ndio maana wanajikuta wanaishi maisha yale yale kila siku,
The life of doubting.
maisha ya mashaka.
Why the life of doubting?
Kwa nini maisha ya mashaka?
Because they don't believe
Kwa sababu hawaamini
in the word of God.
katika neno la Mungu.
In order the word of God to become reality in your life,
Ili neno la Mungu liwe halisi kwenye maisha yako, inakuchukua wewe kuamini.
it will take you to believe. If you believe, the word of God will work in your life.
Ukiamini neno la Mungu litafanya kazi kwenye maisha yako.
It is not about coming to church.
Sio kwa habari ya kuja kanisani.
Because truth will remain truth.
Kwa sababu kweli itabakia kuwa kweli.
If I cannot teach you the truth,
Kama nisipokufundisha kweli, nitakuwa nimekuharibu.
I will destroy you. Some people, you maybe come to the church,
Najua kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanakuja kanisani kwa sababu ni kanisa la kinabii.
because it's a prophetic church. So what is in your mind?
Kwa kilicho kwenye ufahamu wako, unataka usikie unabii tu.
You want to hear the prophecy. But me have seen the value of the word of God.
Lakini mimi nimeona thamani ya neno la Mungu.
I can see.
Naweza kuona.
That's why there are a lot of prophets that I speak about the Arabic nation and the different places.
Ndio maana kuna nabii nyingi ambazo ninaweza kutabiri kwa habari ya mataifa ya Kiarabu na maeneo tofauti tofauti.
But to you are the children of God,
Lakini kwako wewe kama mtoto wa Mungu, unachohitaji zaidi neno la Mungu.
what you need more is the word of God. Because the more I feed you the word of God,
Kwa sababu kwa kadri ninapokulisha neno la Mungu,
the more God is dwelling himself in your heart.
ndivyo Mungu mwenyewe anakaa ndani ya moyo wako.
So, as you know, prophecy is for our own benefit.
Kwa hiyo kama unafahamu, unabii ni kwa faida yetu wenyewe.
But the word of God is for our internal life.
Lakini neno la Mungu ni kwa ajili ya uzima wa milele.
I can come to you.
Naweza kuja kwako, naweza kusema niliona hiki na hiki na hiki.
I can say, I saw this, this, this. I can see, I saw the plan of God to your life.
Niliona mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
I'm seeing you, God is going to do something. You will buy a car.
Na kuona Mungu anaweza kufanya kitu fulani, tutaenda kununua gari.
And you are empty now.
Na sasa hivi hauna kitu.
You are saying, oh, wow. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus.
Nasema asante Yesu. Asante Yesu.
It is true you buy a car.
Ni kweli utanunua gari.
Having a car without having God inside is not useless.
Kuwa na gari bila kuwa na Mungu ndani yako haina maana yoyote.
And there is no way God can dwell in you out of his word.
Na hakuna namna Mungu akakaa ndani yako nje ya neno lake.
The more you feed his word in your heart,
Kwa kadri unavyolisha moyo wako neno la Mungu, kwa kadri neno la Mungu linakaa ndani ya moyo wako, ndivyo Mungu anavyokaa ndani yako.
the more his word is dwelling in your heart, the more God is dwelling in you. That's why we are in danger season.
Ndio maana tuko kwenye majira hatari.
People, they love more things,
Watu wanapenda vitu zaidi, lakini sio neno la Mungu.
but not the word of God. People, they love more prophets, not the word of God.
Watu wanapenda unabii sana, sio neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because they don't have knowledge
Kwa sababu hawana maarifa ya kuelewa
to understand that God is word.
kwamba Mungu ni neno.
The more they are close with the word of God,
Kwa kadri wanapokuwa karibu kwenye neno la Mungu,
the more they feed their heart the word of God,
kwa kadri wanavyolisha mioyo yao na neno la Mungu, ndivyo Mungu anavyokaa ndani yao.
the more God is dwelling in them. The more God is becoming big in them.
Ndivyo Mungu anapokuwa mkubwa ndani yao.
The more God is becoming a reality in them.
Ndivyo Mungu anakuwa halisi kwenye maisha yao.
There is not another way God can dwell in you.
Hakuna namna Mungu akakaa ndani yako.
Praise God here. The only way that he can make God to dwell in you is through his word.
Mungu asifiwe. Njia pekee ambayo itafanya Mungu akae ndani yako ni kupitia neno lake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So when you're out of the word of God,
Unapokuwa nje ya neno la Mungu,
don't expect God he can dwell in you.
usitarajie Mungu atakaa ndani yako.
That's why Bible is telling us,
Ndio maana Biblia inatuambia
hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Praise God, hallelujah. Are we together?
tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Meaning, the word of God is a God himself.
Manake neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.
Living as a Christian,
Kuishi kama Mkristo,
going to the church without believing
kwenda kanisani bila kuamini
in the word of God,
katika neno la Mungu,
there is no way you can see God.
hakuna namna ukamwona Mungu.
Because what makes us to be strong,
Kwa sababu kinachotufanya tuwe imara
not the gift that God is giving us,
sio vipawa ambavyo Mungu ametupa,
not the blessing that God is giving us.
sio baraka ambazo Mungu anatupa.
As you know, the things of this world is for the party time.
Kama unavyofahamu, vitu vya dunia hii ni vya muda.
No matter how many blessings you receive from God,
Haijalishi baraka ngapi utapokea kutoka kwa Mungu,
as you know, God is a best giver.
kama unafahamu, Mungu ni mtoaji mzuri.
So no matter how many times we receive the blessing from God,
Kwa haijalishi mara ngapi tukapokea baraka kutoka kwa Mungu,
without having the word of God,
bila kuwa na neno la Mungu,
those things are useless.
hivyo vitu havina maana yoyote.
Because when you die,
Kwa sababu utakapokufa utakufa peke yako.
you will die alone.
But if you have the word of God, when you die, you have assurance of your journey.
Lakini ukiwa na neno la Mungu, utakapokufa una uhakika na safari yako.
Because you know you are not alone.
Kwa sababu unajua kwamba hauko peke yako.
God is inside you.
Mungu yuko ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because it's only the word of God that can take you to heaven.
Kwa sababu ni neno la Mungu peke yake litakalokupeleka mbinguni.
Not your car, not your business, not your wife, not your house, but the word that you are feeding your heart will take you to heaven.
Sio gari lako, sio biashara yako, sio mke wako, sio nyumba yako, lakini neno linalolisha moyo wako litakupeleka mbinguni.
Why?
Kwa nini?
Because the word of God is God himself.
Kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.
There is a power in seeing if you believe.
Kuna nguvu katika kuona kama ukiamini.
But there's no power in seeing if you don't believe.
Lakini hakuna nguvu katika kuona kama hauamini.
Even if the angel, even if God will lead the angel to come from heaven to come here,
Hata kama malaika, hata kama Mungu ataachilia malaika kutoka mbinguni kuja hapa,
to you, you will say this is demon.
kwako utasema hili ni pepo.
Even if he will announce himself,
Hata kama atajitangaza mwenyewe,
he will say, I am the angel from God.
atasema mimi ni malaika kutoka kwa Mungu.
You say, no, he's not the angel from God.
Anasema huyu sio malaika kutoka kwa Mungu.
This is the demon.
Huyu ni pepo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is a power in believing.
Kuna nguvu katika kuamini.
That's why God is saying, tell my people,
Ndio maana Mungu akasema, waambie watu wangu,
it is not about seeing, it's about believing
sio kwa habari ya kuona, ni kwa habari ya kuamini
my work.
kazi yangu, kuamini neno langu, kuamini
To believe my word. To believe in everything I'm saying.
katika kila ninachokisema.
So meaning, no matter how many times you see the manifestation of God, the power of God,
Kwa maana yake, haijalishi mara ngapi utaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu, lakini kama huamini,
but if you don't believe, that thing will become useless to you.
hicho kitu kitakuwa hakina maana yoyote kwako.
Because what you need,
Kwa sababu unachohitaji,
you want God to come to you, to say, I am God.
unataka Mungu aje kwako kusema mimi ndio Mungu sasa.
Even if God will come here to say, I am God now, I came to visit the world, you will say, this is devil.
Hata kama Mungu ataacha kiti cha enzi aje hapa akasema mimi ni Mungu sasa, nimekuja kutembelea ulimwengu, utasema huyu ni shetani.
Why?
Kwa nini?
Because you don't have the heart of believing.
Kwa sababu huna moyo wa kuamini.
Among the things that is stopping a lot of Christians,
Katika vitu ambavyo vinasumbua Wakristo wengi,
they don't have the heart of believing.
hawana mioyo ya kuamini.
That's why the word of God, it is not becoming reality in their life.
Ndio maana neno la Mungu halifanyiki kuwa halisi kwenye maisha yao.
What makes us to gather together here?
Nini kimetufanya tukusanyika pamoja hapa?
Because we believe in the name of Jesus Christ.
Kwa sababu tunaamini katika jina la Yesu Kristo.
That's why you see in this ministry,
Ndio maana unaona kwenye huduma hii
you don't see a lot of things.
hauoni vitu vingi.
A lot of things.
Hauoni vitu vingi.
Because God, He revealed to me as a Jehovah word.
Kwa sababu Mungu amejifunua kwangu kama Mungu neno.
He said, there is no way my people, they can see me out of my word.
Akasema, hakuna namna watu wangu wakaniona nje ya neno langu.
And I'm not out of my word.
Na mimi siko nje ya neno langu.
By the way, I am the word.
Na kwa sababu hiyo mimi ndio neno.
And I cannot perform anything out of my word.
Na siwezi kufanya chochote nje ya neno langu.
And I am living in my word.
Na naishi ndani ya neno langu.
And I am perfect God in my word.
Na mimi ni Mungu mkamilifu katika neno langu.
I am faithful God in my word.
Ni Mungu mwaminifu katika neno langu.
I'm an eternal God in my word.
Ni Mungu wa milele katika neno langu.
I am Alpha and Omega in my word.
Mimi ni Alfa na Omega katika neno langu.
I am, I am, and I am in my word.
Mimi ni niko ambaye niko katika neno langu.
That's why he said to Moses, he said to you, Moses, I am that I am.
Ndio maana akasema kwa Musa, akasema kwa Musa, mimi niko ambaye niko.
Change your mind
Geuza ufahamu wako
and ask God to give you the heart of believing.
na muombe Mungu akupe moyo wa kuamini.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Ask God to give you the heart of believing
Muombe Mungu akupe moyo wa kuamini
in order you to see God working in your life.
ili wewe uweze kumwona Mungu akifanya kazi kwenye maisha yako.
The Bible is telling us in the book of Peter, I think Peter 1:1, I Think verse.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza.
If you
Nitasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 8.
Yes.
Nasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said you love Jesus
Sema unampenda Yesu
even though we have never seen him.
hata kama hujawahi kumuona.
Peter, he was proud of us.
Petro alikuwa anajisikia fahari kwetu.
He was proud for those who love Jesus without seeing him.
Alikuwa anajisikia fahari kwa wale ambao wanampenda Yesu bila kumuona.
He was proud to see the people, they not see Jesus,
Alikuwa anasikia fahari kuona watu hawajamuona Yesu
but they love him.
lakini wanampenda.
So he was wondering the kind of the heart.
Kwa alikuwa anashangaa aina mioyo.
It's like you to love a man that you have never seen him.
Ni kama wewe unampenda mwanaume ambaye hujawahi kumuona.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's like you telling your mom,
Ni kama unapomwambia mamako,
"Mom, I love this man.
mama, nampenda huyu mwanaume, jina lake anaitwa Michael.
His name is Michael." Okay, did you meet with him?
Umewahi kukutana naye?
I've never seen him.
Sijawahi kukutana naye.
You know, your mama, you look as a crazy. Eh?
Mama atakuona kama kichaa.
How can you love someone who not see with your face?
Unawezaje kumpenda mtu ambaye hujawahi kumuona sura yake?
No, just because of his voice.
Hapana, ni kwa sababu ya sauti yake tu.
That's why Peter, he was proud of us.
Ndio maana Petro alikuwa anasikia fahari kwa ajili yetu.
Praise God, hallelujah. Why he was proud of us?
Mungu asifiwe. Kwa nini alikuwa anasikia fahari?
Because we have never seen Jesus.
Kwa sababu hatujawahi kumuona Yesu.
We have never seen him performing the miracle.
Hatujawahi kumuona akifanya miujiza.
And we don't care about it.
Na hatujali kwa habari ya hizo.
But what we know, Jesus Christ is the Son of God.
Lakini tunachojua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
What we know, Jesus Christ is the truth way in life.
Tunachojua Yesu Kristo ni kweli, njia, kweli na uzima.
It's a way, truth, and life.
Ndio njia, kweli na uzima.
And we believe it.
Na tunaamini hilo.
And nobody can turn us
Na hakuna wa kutubadilisha
from believing in Jesus.
katika kumwamini Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why some of you, you face some different circumstances from your family.
Ndio maana baadhi yenu mmekutana na hali fulani kutoka kwenye familia zenu,
Because when you decided to accept Jesus,
kwa sababu mlipoamua kumfuata Yesu,
your family, they look you as a crazy.
familia yako ikakuangalia kama kichaa, lakini uliendelea kusonga mbele.
But you keep moving on. You say, it's better to be crazy
Sema ni afadhali niwe kichaa kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu yake.
because of Jesus Christ. Because of him. It's better to be crazy.
Ni afadhali niwe kichaa, lakini ninachojua namwamini Yesu, yeye ndiye Bwana na Mwokozi wangu, hata kama sijawahi kuonana naye, lakini ndiye Bwana na Mwokozi wangu, hata kama sijawahi kumuona,
But what I know, I believe Jesus, He is my Lord and my Savior. Even if I've never seen him, but He's my Lord and my Savior. Even if I cannot see him, but He's my lovely Father.
lakini yeye ni Baba anipendaye.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So God become proud of you.
Kwa Mungu anasikia fahari kwa ajili yako.
Why?
Kwa nini?
Because you love Jesus, even if you have never seen him.
Kwa sababu unampenda Yesu hata kama hujawahi kumuona.
You may not understand how much we are favored before God.
Unaweza usijue ni kwa kiasi gani tuna kibali mbele za Mungu,
Because what you are seeing
kwa sababu unachokiona
is an understanding of your life.
ni kuto kuyaelewa maisha yako.
What you are seeing, it is a challenge that you are in.
Unachokiona ni zile changamoto ambazo uko ndani yake,
But God, when He is looking at you,
lakini Mungu anapokuangalia
He's seeing a favored man,
anamwona mtu mwenye kibali, mtoto mwenye kibali.
a favored child. Why?
Kwa nini?
Because you love Jesus, you believe in him, even without seeing him.
Kwa sababu unampenda Yesu, unamwamini hata kama hujawahi kumuona.
Continue, my son.
Endelea kusoma.
Yes. Anasema ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Praise God. Even though you don't see him physically now,
Hata kama hujamuona kimwili sasa,
but I, Peter, am proud of you
lakini mimi Petro najisikia fahari kwa ajili yako kwa sababu unamwamini yeye.
because you believe in him. So our Christianity life, it is not more in concerning of seeing.
Kwa maisha yetu ya Kikristo hayako zaidi katika kuona,
It's more about believing.
yako zaidi katika kuamini.
Because remember, Jesus, he dwelt in us.
Kwa sababu kumbuka, Yesu amekaa ndani yetu,
Not because we saw him.
sio kwa sababu tulimuona, hapana, ni kwa sababu tumemwamini.
No, because we believe in him. The only way that make Jesus to dwell in us,
Njia pekee imemfanya Yesu kukaa ndani yetu,
the only way that make the Holy Spirit to dwell in us
njia pekee ambayo imemfanya Roho Mtakatifu akae ndani yetu ni kupitia kumwamini Yesu, hakuna kingine zaidi.
is through believing in Jesus. Nothing else.
So believing is the bridge that makes God to dwell on you.
Kwa kuamini ni daraja ambalo limemfanya Mungu akae ndani yako.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
So if you don't believe, there is no way God can dwell in you.
Kwa kama hauamini, hakuna namna Mungu akakaa ndani yako.
That's why Jesus in Nazareth, he did not perform any miracle.
Ndio maana Yesu kule Nazareth hakufanya muujiza wowote.
Why?
Kwa nini?
They did not believe in him.
Kwa sababu hawakumwamini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Jesus, the only way that can make him
Yesu njia pekee ambayo inaweza kumfanya
to dwell in you, to stay in you,
akae ndani yako, atulie ndani yako,
to walk with you,
atembee na wewe, ni kupitia kuamini.
is through believing. So you are believing.
Kwa kuamini kwako
It is the bridge that brings Jesus in you.
ndio daraja ambalo linamleta Yesu ndani yako.
That makes Jesus to dwell in you.
Ndio linamfanya Yesu akae ndani yako.
Not out of it.
Sio nje hapo.
That's why if you are coming in the church
Ndio maana kama unakuja kanisani na hauamini,
and you don't believe, there is no way you can see Christ in your life.
hakuna namna ukamwona Kristo katika maisha yako.
The word of God carries all the power of God.
Neno la Mungu limebeba nguvu yote ya Mungu.
That's why Peter, when he landed in the beautiful gate,
Ndio maana Petro alipofika kwenye mlango mzuri, akasema,
he said, when he saw that disabled, the beggar person,
alipomwona yule asiyejiweza ombaomba, akasema, sina fedha, nilicho nacho ndani ya moyo wangu, nina Yesu.
he said, I don't have money. What I have in my heart, I have Jesus. In the name of Jesus, raise and walk again.
Katika jina la Yesu, inuka na utembee.
Do you get it?
Unaweza kuona
All of us, we can heal.
sisi wote tunaweza kuponya.
All of us, we can deliver.
Sisi wote tunaweza kufungua.
All of us, we can cast demon out.
Sisi wote tunaweza kufukuza mapepo.
But what we need is to believe in the word of God.
Lakini tunachohitaji ni kuliamini neno la Mungu,
That the word of God is God himself.
kwamba neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.
All of us.
Wote.
All of us.
Sisi wote.
Our doubting makes the word of God not becoming reality.
Mashaka yetu yanalifanya neno la Mungu lisiwe halisi.
Peter said, I don't have money, but I have Jesus.
Petro akasema, sina fedha, lakini na Yesu, kama vile ulivyo na Yesu.
Like the way you have. The same Jesus that was in Peter.
Yesu yule yule aliyekuwa ndani ya Petro.
And what makes us dwell in Peter?
Na nini kilimfanya Yesu akae ndani ya Petro?
It through him to believe in Jesus.
Ni kupitia kumwamini Yesu.
Peter, he saw Jesus and he believed in him.
Petro alimuona Yesu na akamwamini.
After believing in him, Jesus, he dwelt in you.
Baada ya kumwamini Yesu, akakaa ndani yake.
But others, they saw Jesus, they don't believe in him.
Lakini wengine walimuona Yesu, hawakumwamini.
They walk with him,
Walitembea naye,
they saw everything, but they don't believe in him.
waliona kila kitu, lakini hawakumwamini.
And nothing happened to their life.
Na hakuna kilichotokea kwenye maisha yao.
So it is not about seeing.
Kwa sio kwa habari ya kuona,
It's all about believing.
ni yote katika kuamini.
So believing is the bridge
Kwa kuamini ni daraja
to make it just to dwell in you.
la kumfanya Yesu akae ndani yako,
To make the word of God to become reality in your life.
kufanya neno Mungu liwe halisi kwenye maisha yako.
That's why Peter,
Ndio maana Petro,
he was a human being like me and you.
alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe.
He was living in the same way like me and you.
Alikuwa anaishi kwenye ardhi kama tunavyoishi mimi na wewe.
He was a disciple like me and you.
Alikuwa ni mwanafunzi kama mimi na wewe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He accepted just like me and you.
Alimpokea Yesu kama vile tulivyompokea mimi na wewe.
So many us as a Christian, we should not be proud because we have money.
Kwa maana yake sisi kama Wakristo tusijisikie fahari kwa sababu tuna fedha.
We should not be proud because we have cars. We should not be proud because we have a good job.
Tusijisikie fahari kwa sababu tuna magari. Tusijisikie fahari kwa sababu tuna kazi nzuri, kwa sababu tuna biashara.
Because we have a business. We must be proud because we have Jesus.
Lazima tusikie fahari kwa sababu tuna Yesu.
We must be proud because we have Jesus.
Lazima tusikie fahari kwa sababu tuna Yesu.
Praise. No matter challenge can come,
Haijalishi changamoto itakapokuja, tuna ujasiri kwa sababu tuna Yesu.
we have confidence because we have Jesus Christ. That's why others, when they went in the beautiful gate,
Ndio maana wengine walipofika kwenye mlango mzuri,
because they don't have Jesus, they give that beggar person money
kwa sababu hawakuwa na Yesu, walimpa yule ombaomba fedha na hawakumsaidia.
and they did not help him. Because always, no matter how many times
Kwa sababu wakati wote,
you will give or help a blind person,
Haijalishi ni mara ngapi utamsaidia kipofu,
but he cannot be satisfied.
lakini hawezi kutosheka.
He cannot be satisfied.
Hawezi kutosheka.
Why?
Kwa nini?
It's the greatest need
Hitaji lake kubwa ni kuona.
is to see. Is to see.
Ni kuona.
So no matter how you be proud, say, oh, I'm going to this airport, the blind person, I do this, this, this. No matter how many times, even if you put him in your house.
Hata kama utamchukua kipofu ukamweka kwenye nyumba yako, lakini
But truth remains the truth.
kweli itabakia kwa kweli.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Always, his greatest need is to see.
Wakati wote hitaji lake kubwa ni yeye aone.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why Peter, when he went there, he said, I don't have money like the people of the world.
Ndio maana Petro alipoenda pale akasema sina fedha kama watu wengine wa dunia hii.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't have money in my pocket.
Sina fedha katika mfuko wangu.
I am a servant of God, but I don't have money.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini sina fedha.
When I check myself, I don't have money.
Napojikagua mwenyewe sina fedha.
Oh, wow. I have Jesus.
Nina Yesu.
I have Jesus.
Nina Yesu.
In the name of Jesus, raise and walk again.
Katika jina la Yesu, inuka na utembee tena.
This is what we need us as a Christian
Hicho ndio tunachohitaji. Hicho ndicho tunachokihitaji kama Wakristo, kujisikia fahari kwa ajili ya hicho
to be proud for. Not other things.
na sio vitu vingine.
But how can we be proud?
Lakini tunawezaje kusikia fahari?
It's only when we believe.
Ni pale tu tutakapoamini
The same Jesus is living in you.
Yesu yule yule anaishi ndani yako.
Is living in you.
Anaishi ndani yako.
The same power that was working in Christ, the same power is inside of you.
Nguvu ile ile ambayo ilikuwa inatembea ndani ya Kristo, nguvu hiyo hiyo iko ndani yako.
But the difference is doubting.
Lakini tofauti ni mashaka.
Doubting.
Mashaka.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Doubting.
Mashaka.
We are more blessed.
Tumebarikiwa zaidi.
We are more favored.
Tuna kibali zaidi.
More than those who saw Christ physical.
Zaidi ya wale waliomwona Kristo kwa macho ya damu na nyama.
Us, praise God, we are more blessed because we believe Jesus even if we not see him.
Sisi tumebarikiwa zaidi kwa sababu tunamwamini Yesu hata kama hatujawahi kumuona.
Yeah, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So the level of our faith
Kwa kiwango cha imani yetu
is the highest faith.
ni kiwango cha hali ya juu sana.
Praise God, hallelujah. Even the disciples of Christ, when they look at us, they are wondering,
Hata wanafunzi wa Kristo wanapotuangalia wanashangaa,
which kind of the people?
hawa ni watu wa aina gani?
They believe Jesus even without seeing him.
Wanamwamini Yesu hata bila kumuona.
They love Jesus even without seeing him.
Wanampenda Yesu hata bila kumuona.
Others, they left their husband
Baadhi yao wameacha hata waume zao kwa sababu ya Yesu tu.
because of Jesus. Because of Jesus.
Kwa sababu ya Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Others, they left their wife because of Jesus.
Wengine wameacha wake zao kwa sababu ya Yesu,
But they have never seen him.
lakini kama hawajawahi kumuona.
The power of believing
Nguvu ya kuamini
make us to see Jesus physically.
imetufanya tumuone Yesu.
The power of believing
Nguvu ya kuamini
make us to be close to God,
imetufanya tuwe karibu na Mungu na sio nje hapo.
not out of it. That's why the things of God need us to believe.
Ndio maana vitu vya Mungu vinatuhitaji tuamini.
No matter how you read the Bible,
Haijalishi kwa kiasi gani utasoma Biblia,
if you don't believe what is written,
kama hauamini kilichoandikwa haina maana yote.
it's useless. That Bible become novel.
Hiyo Biblia inakuwa kitabu cha kawaida tu.
Your Bible will become a magazine.
Biblia yako itakuwa kama magazeti tu,
Like as a magazine you are seeing every day
kama magazeti mengine unaona kila siku hapa duniani.
around the world. Because what makes the word of God to become reality
Kwa sababu nini kinafanya neno la Mungu liwe halisi?
is your believing.
Ni kuamini kwako.
What makes the word of God to become reality
Nini kinafanya neno la Mungu liwe halisi kwenye maisha yako?
in your life is your believing.
Ni kuamini kwako.
Out of it, you're wasting your time.
Nje hapo unapoteza muda wako.
You'll be a person of holding the Bible,
Utakuwa mtu wa kushikilia Biblia tu.
going to church, reading, coming back home.
Unaenda kanisani, unasoma, unarudi nyumbani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You need to believe in the word of God.
Unahitaji kuamini katika neno la Mungu.
You need to believe in what you are reading in the Bible.
Unahitaji kuamini katika kile unachosoma ndani ya Biblia,
Because Bible is a life for those who believe.
kwa sababu Biblia ni maisha kwa wale wanaoamini.
It's a life for those who believe.
Ni maisha kwa wale wanaoamini.
The Bible you have
Biblia ulionayo
and the word that is inside the Bible,
na neno ambalo liko ndani ya Biblia
it is the beautiful life
ni maisha mazuri ukiliamini.
if you believe. But if you don't believe, it's just a novel.
Lakini kama uamini, ni kitabu cha kawaida tu.
You can open your Bible
Unaweza kufungua Biblia yako
in the book of John.
kwenye kitabu cha Yohana.
John 20,
Yohana sura 20
verse 27 up to 29.
mstari wa 27 mpaka 29.
You can read there.
Unaweza kusoma pale.
Kitabu cha Yohana sura 20 27
Up to 29.
mpaka 29.
Yes.
Nasema, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Praise God.
Tomaso.
Did you see it?
Unaweza kuona
Tomaso, he touched the hand of Jesus.
Tomaso aliushika mkono wa Yesu.
He touched the body of Jesus.
Aliugusa mwili wa Yesu.
And he saw Jesus.
Na alimuona Yesu.
But he did not believe.
Lakini hakuamini.
He saw Jesus.
Alimuona Yesu.
He touched his hand. He touched his body.
Aligusa mikono yake. Aligusa mwili wake.
But he did not believe.
Lakini hakuamini.
He said,
Yesu akasema,
don't be unbelief.
usiwe mtu asiyeamini.
So it is not about seeing.
So, kwa hiyo sio kwa habari ya kuona.
It's all about believing.
Ni yote katika kuamini.
Even if Jesus will appear today here,
Hata kama Yesu atatokea leo hapa akashuka huu, baadhi yenu mtamkimbia.
some of you will run away. Some of you, you will run away.
Baadhi yenu mtakimbia.
See the light
Unaona nuru Inashuka pale madhabahuni.
there in the altar there, on the altar.
Natokea.
You see that people, we are waiting prophet. What is going to say?
Tunamsubiri nabii, nini anaenda kusema?
You will see people going there outside, say, I'm going to toilet there outside.
Unaweza kuona watu wanatoka huko nje wanasema naenda chooni.
You're opening the main gate, you are saying, I'm going to toilet.
Unafungua lile gate unasema naenda chooni.
And he's saying, I'm Jesus.
Na anasema mimi ni Yesu.
You say, no, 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 no.
Unasema hapana.
Praise God.
Mungu asifiwe.
This is a problem of unbelieving.
Hili ndio tatizo la kutokuamini.
That's why there are a lot of people.
Ndio maana kuna watu wengi
Holy Spirit can talk to them,
Roho Mtakatifu anaweza kusema nao,
but they don't believe in the Holy Spirit.
lakini hawaamini kama ni Roho Mtakatifu anasema nao.
You may be in the room of your prayer home.
Unaweza kuwa kwenye chumba cha maombi kule nyumbani kwako.
After finishing your prayer, you hear a beautiful voice God talking to you through his spirit.
Baada ya kumaliza maombi yako, Unasikia sauti nzuri inaongea kwenye masikio yako.
But you think it's your mind.
Lakini unasema, hii ni akili yangu.
The danger of the unbelief.
Hatari ya kutokuamini.
He's talking to you, Holy Spirit.
Anaongea, Roho Mtakatifu anaongea na wewe baada ya kumaliza maombi yako,
After finishing prayer, because you have devil mind.
kwa sababu una ufahamu wa shetani.
You know the knowledge about my grandpa, he was a witch.
Najua tu ufahamu wa babu yako alikuwa mchawi.
My grandmother, she was a witch doctor.
Bibi yako alikuwa ni mganga kienyeji.
This is what is going on in your mind.
Hicho ndio kinachoendelea kwenye ufahamu wako.
So when God speaks through his spirit,
Kwa Mungu anaposema kupitia roho wake,
I see now she came here.
Na najua sasa yule bibi amekuja.
You started rebuking.
Unaanza kukemea.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la uweza Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You evil voice.
Wewe sauti ya kipepo ya uovu.
I rebuke you.
Na kukemea.
I rebuke you.
Na kukemea.
You are rebuking the voice of God.
Unaikemea sauti ya Mungu.
Because of your unbelief.
Kwa sababu ya kutokuamini.
What makes me to be here?
Nini kimenifanya niwe hapa?
My belief to Christ.
Imani yangu kwa Kristo.
What makes me to be here?
Nini kimenifanya nifike hapa?
My faith to Jesus.
Ni imani yangu kwa Yesu.
It is not about seeing.
Sio kwa habari ya kuona.
It is all about believing.
Ni yote katika kuamini.
There are some people,
Kuna baadhi ya watu,
God, he performed a lot of miracles in their life.
Mungu amefanya miujiza mingi kwenye maisha yao, lakini bado
But still, they don't believe
hawaamini
that is God.
kwamba ni Mungu alifanya.
He did it. There are some people,
Na baadhi ya watu
they have a beautiful life, nice car, but still they don't believe that it's God who did it.
wana maisha mazuri, magari mazuri, lakini bado hawaamini kwamba ni Mungu alifanya.
Small challenge, they started doubting their relationship with God.
Changamoto ndogo tu, wanaanza kuwa na mashaka mahusiano yao na Mungu.
Why?
Kwa nini?
They forget all what God did in their life.
Wamesahau yote ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yao.
You see cars, you see house surrounding you, beautiful house.
Naona magari, naona nyumba zinakuzunguka, nyumba nzuri, Mungu.
Praise God. Others they don't have.
Wengine hawana.
You eat well.
Unakula vizuri,
Your house is a beautiful house.
nyumba yako ni nyumba nzuri,
Others, they don't have a house like you have.
wengine hawana nyumba kama ulionayo, lakini bado
But still, you are doubting God.
una mashaka na Mungu.
So even God is wondering,
Hata Mungu anashangaa,
so which thing I can do to this person
nini, kitu gani ambacho naweza kufanya kwa huyu mtu
so that he can believe in me?
ili aweze kuniamini?
Keep reading.
Endelea kusoma.
Mstari wa 28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki.
Do you get it?
Unaweza kuona
Do you get it? He said, Jesus,
Yesu alisema hivi,
we are more blessed us.
tumebarikiwa zaidi sisi, wamebarikiwa zaidi
They are more blessed. Those who believe in Jesus without seeing him.
wote wanaomwamini Yesu bila kumwona kwa macho ya damu na nyama.
So me and you, we are more blessed because we believe Jesus even if we not see him.
Kwa manake mimi na wewe tumebarikiwa zaidi kwa sababu tunamwamini Yesu hata kama hatujawahi kumwona.
We believe he's our savior, he's our healer, he's our provider, he's our master, he's our king.
Tunaamini yeye ndio mwokozi wetu, ndio mponyaji wetu, ndio mtoaji wetu, ndio kiongozi wetu, ndio mfalme wetu.
By the way, is everything that we have.
Na kwa sababu hiyo ndio kila kitu tulicho nacho.
By the way, it is the life that we have.
Na kwa sababu hiyo ndio maisha tulio nayo.
By the way, it is the only king that we have.
Na kwa sababu hiyo ndio mfalme pekee tuliye naye.
We believe it.
Tunaamini.
That's why he said Jesus. This word was not, it was not from just a man
Neno alikutoka tu kwa mtu, kwamba umebarikiwa.
that we are blessing. It was from the mouth of Jesus.
Limetoka kwenye kinywa cha Yesu.
So he was telling Thomas,
Kwa alikuwa anamwambia Tomaso,
those who have never seen me,
wale ambao hawajawahi kuniona wamebarikiwa zaidi.
they are more blessed. He said Jesus, and you are doubting
Yesu alisema hivyo. Na bado una mashaka.
Jesus.
Una mashaka na Yesu.
Blessed as you are, what you need,
Vile ulivyobarikiwa, nini unachokihitaji?
you want to see him physical.
Unataka umuone kwa macho ya damu na nyama.
The only way that can make you to see him physical
Njia pekee ambayo itakufanya umuone kwa macho ya damu na nyama ni kumwamini yeye.
is you are believing in him. Through believing, we see the reality Jesus.
Kupitia kuamini tunamuona Yesu halisi
Through believing.
kupitia kuamini.
But out of believing, there is no way you can see Jesus.
Lakini nje ya kuamini hakuna namna unaweza kumwona Yesu.
You are busy saying,
Unashughulika sana kusema
until he healed me,
mpaka ameniponya nitamwamini.
I will believe him. But he give you breathing to breathe.
Lakini amekupa pumzi ya kupumua na bado unapumua.
And you are breathing. Until he just say, give me money.
Mpaka Yesu amenipa fedha, kwa nitamwamini kwamba ni Yesu amenipa.
So I believe it's Jesus is real.
Others, they are dying, you are breathing.
Wengine wanakufa, wewe unaendelea kupumua.
But you don't believe it is him that give you life.
Lakini huamini kwamba ni yeye amekupa maisha.
You don't believe that you are breathing because of him.
Hauamini kwamba unapumua kwa sababu yake.
But you are focusing until he give me car.
Lakini mlengo wako mpaka amenipa gari.
So prophet, if you want me to believe,
Kwa nabii, kama nataka mimi niamini, nimwamini Yesu,
to believe Jesus, until he heal me.
ni mpaka ameniponya.
And you are still breathing.
Na bado naendelea kupumua.
You have two hands.
Una mikono miwili.
You have two legs.
Una miguu miwili.
You're not blind.
Sio kipofu.
You're not disabled.
Sio mlemavu.
You don't see the beauty of God.
Hauoni uzuri wa Mungu.
So even if he will heal you,
Kwa hata akikuponya,
there is no way you can believe.
hakuna namna ukamwamini.
Because believing in God is now.
Kwa sababu kumwamini Yesu ni sasa.
I have disease.
Nina ugonjwa.
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have money.
Sina fedha.
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a house.
Sina nyumba.
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
Praise God. I don't have a husband.
Sina mume.
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a wife.
Sina mke.
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a job.
Sina kazi.
Jesus is my Lord and my Savior.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have anything.
Sina chochote.
But Jesus is my Lord and my Savior.
Lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
They chased me out from the job. They chased me out from the job.
Walinifukuza kwenye kazi.
But Jesus is my Lord and my Savior.
Lakini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
I don't have a business.
Sina biashara.
But Jesus is my Lord and my Savior.
Lakini Yesu ni Bwana Na ninaamini
And I believe He is my reigning King.
Ndio mfalme pekee anayetawala kwenye maisha yangu.
I don't have a helper.
Sina msaidizi.
I don't have any helper.
Sina mtu wa kunisaidia.
But Jesus is my helper.
Lakini Yesu ndio msaada wangu.
This is what Christ needs in our life.
Hicho ndicho Kristo anakihitaji kwenye maisha yetu.
I am sick.
Ninaumwa.
Oh, the problem I have until Jesus, until he healed me.
Tatizo nililonalo. Mpaka Yesu, Mpaka Yesu ameniponya.
Until he healed me.
Mpaka ameniponya.
So I will believe.
Kwa nitaamini.
He cannot waste his time with you.
Hawezi kupoteza muda wake na wewe.
Because you don't appreciate with the great thing that he gives.
Kwa sababu huthamini vitu vikubwa ambavyo amekupa.
You are not blind, you are seeing.
Sio kipofu unaona.
You are not a disabled.
Sio mlemavu.
But just a disease makes you to doubt Jesus.
Lakini ugonjwa tu umekufanya uwe na mashaka na Yesu.
Just a problem you have.
Tatizo tulilo nalo.
So change your mind.
Geuza ufahamu wako.
We are more blessed.
Tumebarikiwa sana.
You are more blessed.
Umebarikiwa sana.
Because you believe in Jesus, even if you have never seen him.
Kwa sababu unamwamini Yesu. Hata kama hujawahi kumuona.
You are more blessed.
Umebarikiwa sana.
You believe in the word of God. That the word of God is a reality word.
Unaliamini neno la Mungu. Kwamba neno la Mungu ni neno halisi.
The word of God is a God himself.
Neno la Mungu ni Mungu Kwa kadri unavyoamini
The more you believe in the word of God, the more God is manifesting himself in you.
Ndivyo Mungu anajidhihirisha mwenyewe ndani yako.
Because the power of God is living in his word, not out of his word.
Kwa sababu nguvu ya Mungu inaishi kwenye neno lake. Na sio nje ya neno lake.
It is true.
Ni kweli.
Prophet can come in your life.
Nabii anaweza kuja kwenye maisha yako.
He can prophesy to you.
Anaweza kukutabiria.
You can receive a prophecy.
Unaweza kupokea unabii.
And God, he can fulfill his word.
Na Mungu anaweza kalitimiza neno lake.
But remember one thing.
lakini Kumbuka jambo moja.
What will make you to remain
kitakachokufanya ubakie imara,
strong it is not the prophecy, the word of God.
sio ule unabii uliopokea, Lile neno la Mungu.
Prophecy can come in your life to fulfill the things of the flesh.
Unabii unaweza kuja kwenye maisha yako Kutimiza vitu vya kimwili.
But the word of God is for life.
lakini neno la Mungu Ni kwa ajili ya uzima.
Is for life.
Ni kwa ajili ya uzima.
The word of God is for the life.
Neno la Mungu Ni kwa ajili ya uzima.
So the life we have, it is the word of God.
Kwa maisha tulionayo Ndio neno la Mungu.
Child of God, children of God, start believing.
Mtoto wa Mungu, watoto wa Mungu, Anza kuamini.
Start believing in the word that you are leading.
Anza kuamini Katika neno unalosoma.
Start believing Because God is a word.
Anza Kuliamini. Kwa sababu Mungu ni neno.
It is not out of his word. I am telling you, because I'm a prophet, I'm telling you.
Hayuko nje ya neno lake. Ninakwambia. Kwa sababu ni nabii nakwambia.
I know the value of the word of God.
Najua thamani ya neno la Mungu.
I have seen the power of the word of God.
Nimeona nguvu ya neno la Mungu.
I have seen it.
Nimeona.
Remember, front of you, I'm the man that I received prophecy from my father in the Lord, Prophet T.B. Joshua.
Kumbuka mimi ambaye niko mbele yako ni mtu ambaye nilipokea unabii kutoka kwa babangu Nabii TB Joshua.
So, after receiving prophecy, I did not took my time to stay, to sit down.
Baada ya kupokea ule nabii, sikuchukua muda wangu kukaa chini.
God will use me.
Mungu atanitumia.
He said that.
Amesema hivyo.
God will use me.
Mungu atanitumia.
And I left my Bible there.
Na naacha vita vyangu pale.
God will use me.
Mungu atanitumia.
He said, prophet, God will use me.
Nabii alishasema Mungu atanitumia.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
I know what I'm saying.
Unaelewa ninachosema?
After saying it, I said, okay, where God is living.
Baada ya kusema, nasema Mungu anaishi wapi?
I started knowing, okay, he said God will use me.
Amesema Mungu atanitumia.
So where God is living?
Sasa Mungu anaishi wapi?
Wow. God is living in his word.
Mungu anaishi kwenye neno lake.
So the only way that can make me to walk with God,
Kwa njia pekee inatufanya nitembee na Mungu,
the only way that can make God to use me is how much I feed in my heart his word.
njia pekee itakafanya Mungu anitumie ni kwa kiasi gani naulisha moyo wangu na neno la Mungu, kama alivyosema.
As he said, ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Yes, prophets came in my life through the great man of God.
Unabii ulikuja kwenye maisha yangu kupitia mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini sikukaa chini.
But I did not sit down. Oh, it's okay. God said he will use me.
Ndio Mungu amesema atanitumia.
I'm just home drinking a coffee.
Niko nyumbani na kunywa kahawa.
No, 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 no.
Hapana.
After receiving a prophecy, I said, wow, thank you for this prophecy.
Baada ya kupokea unabii nikasema sawa, asante kwa unabii huu.
But what I need, it is not only God to use me, but God to dwell in me.
Lakini ninachohitaji sio tu Mungu anitumie, lakini Mungu akae ndani yangu.
So which way that can make God to dwell in me?
Kwa njia gani itanifanya Mungu akae ndani yangu?
So I understand God is word.
Nikaelewa kwamba Mungu ni neno.
So the more I keep reading the word of God, the more I meditate the word of God and obeying his instruction, my life becomes reality.
Kwa kadri naendelea kusoma neno la Mungu, ndivyo natafakari neno la Mungu na kutii maelekezo yake, maisha yangu yamekuwa halisi.
Reading the Bible without believing what it is written inside,
Kusoma Biblia bila kuamini kilichoandikwa ndani haina maana yoyote, kwa sababu Biblia sio historia, sio historia.
it is useless. Because the Bible is not a history. It's not a history. That's why Bible is only true book in the world.
Ndio maana Biblia ndio kitabu pekee cha kweli dunia nzima.
The Bible you have,
Biblia ulionayo
among all the book,
katika vitabu vyote,
Bible is the number one.
Biblia ndio kitabu cha kwanza.
So the Bible you have, it is the true life.
Kwa Biblia ulionayo ndio maisha halisi.
The Bible you have.
Biblia ulionayo.
So rejecting the word of God
Kwa kulikataa neno la Mungu
is rejecting your true life.
ni kuyakataa maisha yako ya kweli.
So if I spend my time,
Kwa hiyo kama nitatumia muda wangu,
you stand up, you stand up, you stand up, you stand up.
wewe simama, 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 simama.
Another Sunday, this side, you stand up, you stand up, stand up, you.
Jumapili nyingine wewe njoo, simama, wewe simama, wewe niliona hiki na hiki na hiki na kuharibu.
I saw this, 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 this. I'm destroying you. I'm more proud
Nasikia fahari zaidi ninapokulisha neno la Mungu,
when I'm feeding you the word of God. Because the word of God carries power.
kwa sababu neno la Mungu limebeba nguvu.
My people perish because of the lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
The knowledge of who?
Maarifa ya nani?
The knowledge of God.
Maarifa ya Mungu.
The knowledge of who?
Maarifa ya nani?
Of God.
Maarifa ya Mungu.
If you have God's word,
Ukiwa na neno la Mungu,
nobody can attack you.
hakuna hata mtu mmoja anaweza kushambulia.
Nobody
Hakuna mtu yoyote
can make you cheap.
anaweza kufanya kukurahisisha.
Nobody can lie to you.
Hakuna kufanya kuongopea.
Why?
Kwa nini?
You have the word of God.
Una neno la Mungu,
You believe in the word of God.
unaliamini neno la Mungu,
And the word of God carries all the power of God.
na neno la Mungu limebeba nguvu yote ya Mungu.
Change now.
Badilika sasa.
Change now.
Badilika sasa.
Start loving the word of God.
Anza kulipenda neno la Mungu.
Remember, no matter how you will see,
Kumbuka, haijalishi kwa kiasi gani utaona,
if you don't believe, you are wasting your time.
kama huamini, unapoteza muda wako.
Remember, our life in Christ
Kumbuka, maisha yetu ndani ya Kristo
is all about how much we believe.
ni yote kwa kiasi gani tunaamini.
If we believe, we shall see.
Tukiamini tutaona.
If you believe,
Ukiamini
you will see.
utaona.
If you don't believe, there is no way you can see.
Kama huamini, hakuna namna ukaona.
Because our life in Christ
Kwa sababu maisha yetu ndani ya Kristo
is all about believing.
ni yote katika kuamini.
If you don't believe, no way.
Kama huamini, hakuna namna.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Clap a hand to Jesus.
Pige Yesu makofi.
If you believe, and you trust in the Lord, you will never be the same. Never be the same. You will never be the same. Never. If you believe and trust in the Lord, you will never be what? You will never be the same. If you believe and trust in the Lord, you will never be what? You
Ukiamini na kuweka tumaini katika Bwana, hauwezi kuwa kama ulivyokuwa.
will never be the same.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.